Tunamshukuru Mungu
We thank God
kupata neema
to receive grace
ya kuweza kusimama mbele zenu.
to be in front of you.
Hakuna mtu asiyejua mambo ambayo tunayoyaishi siku ya leo.
No one does not know what is going on nowadays.
Lakini pamoja na yote,
But with all that,
Jumapili iliyopita tuliambiwa kwamba kondoo humjua mchungaji wao,
last Sunday we were taught that the sheep knows the sheep master.
na maandiko yanasema kwamba
And the scripture said that
msingi wa Bwana ulio imara
the foundation of the Lord is firm.
umesimama, wenye maandiko yanayosema
Stand with the scripture that said,
Bwana na wajua walio wake.
God knows those that belongs to him.
Kwa hiyo hata dunia ibadilike,
Therefore, even if the world can be changed, even if things go bad,
hata mambo yachafuke, walio wa Bwana watabaki kuwa wa Bwana.
those that belong to God remain to God.
Kama tunaimba kwamba asiyebadilika ni Yesu peke yake,
If we sing that the only person does not change is Jesus alone,
na kama huyo Yesu anaishi ndani yetu,
and if that Jesus live in us,
na sisi hatutabadilishwa na kitu chochote.
therefore us we cannot be changed by any means.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Na nitamtumia kijana Valerie
And I'm going to use Brother Valerie
kwa kunisomea maandiko. Atasimama hapa mbele, atakuya na Bible yake, lakini sitapenda asome kwenye Bible yake,
to read the scripture if he can come in front, to come with his Bible. But I'm not going to ask him to read through his Bible.
nitampatia ya kwangu. Karibu sana,
I'm going to give him mine. Welcome.
simama na Bible yako, alafu hapa utapewa nyingine.
Come with your Bible, and then you're going to be given another Bible here.
Njoo tu hapa mbele, ninajua ninachotaka kufanza.
Come in front. I know what I'm doing.
Alafu ninaomba pastor amkabidhi Bible yangu, hapana ya kwako.
And then I want Pastor to give him my Bible.
Okay. Asante pastor. Pale kulikuwa vitabu viwili.
Therefore, thank you.
Pastor, mbona hukuleta ile
There are two books.
Biblia? Ulijuaje kwamba ni Biblia?
What did you know that that's the Bible?
Aya, mpatie Papa Valerie.
Thank you. Just give it to him.
Nisomee kitabu cha Waamuzi
I want you to read the book of Judges 13,
sura ya 13 na mstari wa 2 na wa 3 mpaka wa 4.
2 to 4.
Papa Valerie, soma.
Papa Valerie, please read. Book of Judges. I do not find the Judges.
Kwenye Biblia hakuna Waamuzi.
In that Bible there's no Judges.
Kwenye Biblia hakuna kitabu cha Waamuzi.
In the Bible, there's no the book of Judges.
Au ni ya Kiingereza? Mpe Mama Joseph atusomee.
Is that the English book? Give Mama Jocelyn. Maybe she can read.
Mpatie Mama Jocelyn.
Give Mama Jocelyn.
Soma Waamuzi kwenye Biblia yako Papa Valerie.
Papa Valerie, read the book of Judges through your own Bible.
Waamuzi sura ya 13.
The book of Judges 13,
Sura ya pili mpaka ya sura ya 13 mstari wa 2
verse 2, 13, 2 to 4.
mpaka wa 4.
Tunasoma kitabu cha Waamuzi 13 sura ya 2 mpaka mstari wa 4. Maandiko yanasema, palikuwa na mtu mmoja wa Sora aliyeitwa Manoa wa ukoo wa Wadani, naye alikuwa na mke aliyekuwa tasa asiyeweza kuzaa watoto. 3. Malaika wa Mwenyezi Mungu akamtokea huyo mwanamke na kumwambia, wewe ni tasa na huna mtoto, lakini utachukua mimba na utamzaa mtoto wa kiume. 4. Lakini ujihadhari sana, usinywe divai wala kileo kingine chochote, Wala usile kitu chochote kilicho najisi. Amina.
Soma mstari wa 13 na wa 14.
Now read 13 and 14.
Tunasoma mstari wa 13. Malaika wa Mwenyezi Mungu akamjibu, mke wako hana budi kufanya wala yote niliyomwambia. 14. Kamwe asile kitu chochote kitakachotoka katika mzabibu, wala asinywe divai yoyote, wala kileo chochote, wala asile kitu chochote kilicho najisi. Hana budi kufanya kila kitu nilichomwagiza. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Asante Baba.
Thank you.
Ninataka kuongea kidogo
I want to talk a little bit
kwa ajili ya kanisa.
about the church.
Nina sababu niliyomwambia Papa Valerie asimame,
I have a reason why I asked Papa Valerie to stand up.
na nina sababu niliyomwambia Pastor Lupande amkabidhi Biblia.
I have a reason why I asked Pastor Lupande to hand him the Bible.
Pale mbele ya Pastor Lupande kwenye meza mimi nakaa, kulikuwa vitabu viwili.
At my table, I had two books.
Lakini pamoja na kwamba kulikuwa vitabu viwili,
Though even if I had two books,
kuna kitabu nilichokilenga
there is a book that I was
kinachoitwa Biblia.
planning, and that's the Bible.
Na baada ya hapo
And after that,
nilikuwa nimekifunga.
I was well covered. I covered.
Kama ningelikuwa nimekifungua
If I left it open
na nikakitanda mbele ya Pastor Lupande,
and I left right in front of Pastor Lupande, he would not have handed that to Papa Valerie.
asingempa Papa Valerie. Lakini kitu kimoja, pamoja na pastor, yeye ni pastor na ni msomaji wa maandiko, ninamuona kuna kipindi anasimama hapa mbele
But one thing, though he's a pastor and he's a very good reader of the scripture, and sometimes I see he stand here in front
akiwa na Biblia za lugha tofauti,
and he has multiple Bible from different language.
lakini hiyo haikumfanya asidanganyike.
But that did not make him not to be deceived.
Na kwa sababu kilichomdanganya ni cover iliyokuwa inafunika kitabu kilichokuwa ndani.
And what made him to be deceived is the cover that was covering the book that was inside.
Kwa sababu hiyo
And because of that cover, that cover
cover inafanana na Biblia ambayo Papa Valerie alitusomea.
looked like the Bible that Papa Valerie read to them.
Kama vyote vimefungwa, utaona cover ni moja.
If all those books were covered, you will see the cover look alike.
Cover ni moja.
The cover look alike.
Lakini Valerie alipofungua akakutana cover ni ya Biblia,
But when Papa Valerie opened, and he saw that the cover was the Bible, but what is inside, it's not the Bible.
lakini kilichokuwa ndani sio Biblia. Na hiyo ndiyo maisha ya leo.
And that it's what the life nowadays, some people are covered of gospel,
Kuna watu wana couverture ya wokovu, lakini ukimfuata ndani,
but if you look through them, and Valerie was surprised
na Valerie alishangaa alipoanza pekua,
when he was looking at it.
sababu ya kwamba alijua anafungua Biblia, kumbe amefungua kitabu kimefunikwa na cover ya Biblia.
The reason is he opened knowing that he's opening a Bible, but he was opening the book that was covered with the Bible cover.
Ndivyo maisha.
That is the life.
Mtu unamwamini ukijua kwamba ameokoka, lakini ukimsogelea utashangaa kwamba anabeba cover ya wokovu,
A person that you trust, you know that they are saved, but when you get close to them, you'll be surprised that they are carrying the cover of salvation, but their life, truly,
lakini maisha yake halisi haiko ya wokovu.
it's not salvation.
Na hii ndio lugha wanatumiaga ya escroquerie.
And this is the language that they use, those so-called clever.
Kazi ya escrow
The people who are trying to look smart,
ni kukufanya analazimisha umwamini,
they are forcing you to trust them or to believe them.
lakini kwa asilia ukishamwamini utakuta kwamba si mwaminifu, na ndipo utashangaa.
But truly, when you believe them, you will come to find out that they are not trustworthy. And that's when you're going to be surprised.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Na jioni ya leo
And in this evening,
Nataka kuongea sio na watu wenye wako na cover
I want to talk to people, not those that have covered
ya wokovu.
of salvation.
Nataka kuongea na walio na wokovu,
I want to talk to those with salvation.
kwa sababu kuna kipindi katika hii kwenda tunakutana, unamkuta mtu ajitambui,
Because there is a time when we meet, you meet someone does not know this of themselves.
anatafuta kuiga,
They're trying to copy.
anataka kujifananisha na wenye kuwa na cover ya wokovu,
They're trying to look alike with those who have a curve of salvation.
kwa sababu wenye kubeba cover ya wokovu wana maisha ya kujirahisishia,
Because those that are carrying the curve of salvation, they have a life that comes easy.
lakini wenye kuwa
But those
wamebeba wokovu ndani wanajua kwamba wokovu ni kustruggle,
that carry salvation in them, they know that salvation is struggling, is to pay a price.
ni kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Wokovu ni kujikana.
Salvation is to deny yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikuwa naongea na mke wangu,
I was talking to my wife,
tuko tunakumbushana maisha,
just reminding each other life.
nikasikia neno moja linanijia.
And I sensed that one word come through me.
Niko naangalia, ukiangalia mu miezi 3-4
When you look back 3-4 months ago,
unauzia miguu 5 watoto ya viatu.
you buy 5 pairs of shoes to your children.
Aseme nini habimuenei tena
They say, oh, they don't fit anymore.
hizi nguo, aseme hazimuenei tena.
You say, oh, this clothes, they say, doesn't fit anymore.
Lakini ngoja niwaambie, kuna nguo ya jangwani.
But let me tell you, there is a clothes that you can wear in the wilderness.
Nguo ya jangwani ni ya wapi?
The clothes in the wilderness is what?
Sisi kuna wakati juu ya maisha magumu tumeishi na nguo miaka.
As there is a time because of hard life, we kept one particular clothes for years, and you be surprised that clothes, it's like if you grew, it grows as well.
Unashangaa hiyo nguo ni kama vile ukikuwa na hiyo inakuwa. Maana Biblia inasema nguo Israeli walivaa jangwani wala haikuchakaa, lakini age yao iliendelea kukua.
Because the Bible said the clothes that the Israelites were in the wilderness did not fade it, but the age was growing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Na sisi tuna mavazi.
Ourselves, we have clothes as well.
Mimi binafsi nina nguo nilikuwa navaa, nikawa najifikiria mbona siizidi?
We, myself included, I have outfits that I used to wear. And sometimes I'm thinking, I'm like, how come I don't pass it?
Kumbe Mungu alikuwa anajua ni nguo ya jangwani, nikiizidi sitapata nyingine.
But God knew it is an outfit in the wilderness. If I go above, I cannot get another one.
Lakini sababu hapa huko na cha kuwapa, ndio maana hivi nawaacha watoto mapema.
But because here you have something to give, that's why passing the children before time.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Ulikuwa unavaa kiatu,
You used to wear shoes.
walishakiweka eko kila aina
They already put different type of wired to the point where the shoe master already know you.
ya uzi, mpaka kordonia alishakujua. Ukifanya 2 weeks ya uendi,
If you spend 2 weeks without going,
mkikutana na kuuliza kingali sawa.
when you see me ask you, is the shoe still okay?
Sikuja kuwachekesha, nakuja kukwambia situation Mungu aliyekukutana nayo.
I am not here to make you laugh. I'm here to tell you the situation that God will meet you.
Ninataka kuongea na watu wanajua rencontre ya Kristo maisha yao,
I want to talk to people. People that know the time with Jesus.
watu ambao Kristo aliyewatokea.
The time that Jesus has appeared to them.
Ndiyo maana terme yangu ya siku ya leo inasema Shetani asikutumie
That's why my theme of today, it said, don't let the Satan to use you, yourself,
wewe mwenyewe kuwa adui wa maisha yako.
to be the enemy of your own life.
Wokovu ni individual.
Salvation, it's individually.
Biblia inaniambia juu ya mtu anaitwa Manoa.
The Bible told me about the individual named Manoah.
Maandiko yanasema alikuwa na mke wake.
The Bible said that he was with his wife.
Neno linasema malaika akamtokea mke wa Manoa.
And the word said, the angel appeared to the wife of Manoah.
Hakuwatokea, alimtokea mke wa Manoa.
He did not appear to them. He appeared to the wife of Manoah.
Na Biblia inasema mke wa Manoa alikuwa tasa na alikuwa hazai.
And the scripture said, the wife of Manoah was a barren and could not bear children.
Ninampenda Mungu, sio kwamba anatuziwilia tu, lakini anaweza kuchange na situation yenye ilishakuwa present.
I love God. It's not that he's stopping us, but he can change the situation as well that was already present.
Haleluya!
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Nakumbuka, najua watu wengi waliomba kama vile tuliambiwa.
I remember, I know so many people prayed as we've been told.
Nilikuwa najaribu kuongea ongea na binti yangu Priscilla wakati alienda kule.
I was talking to my daughter, Priscilla, when she flew.
Na wakati mmoja nikamuita.
And at one time I called her.
Sema mama biko haya.
I said, Mama, how is it going?
Akasema Mungu ametushangaza.
And she said, God has surprised us.
Aseme tuliona mgonjwa anabuje mikono, ana move mikono na miguu.
She said that we saw the sicker is moving the hands and the legs, and we were surprised.
Tulishangaa. Tuombe Mungu.
And I said, pray, let's pray.
Nilipomuita, maana nilikuwa namuitaita.
After I called her, because I used to call her, and I called her.
Nikamuita. Vipi binti yangu?
I said, how's it going, my daughter?
Akasema, tuombe tu.
She said, oh, let's just pray.
Yaani mgonjwa hata ile kumove tena na hivi na hivi.
Oh, the sicker, even the moving part of this and that.
Nikasikia mtoto maongezi yake ni kama,
And I feel like the child, as the conversation is like, but I am grateful to God.
lakini nashukuru Mungu. Na mimi sijui wewe Mungu alikupitisha wapi.
Even myself, I don't know what God has taken you to.
Lakini mimi shule Mungu alionipa, hata nikutane hivi vya mweusi vilishapotea.
But I know the school that God took me to. Even if I see the black things already disappear, I know that the time of God still exists.
Naamini Bwana, nafasi ya Bwana ipo. Hallelujah.
Hallelujah.
Nikamwambia sawa.
I said, okay.
Juu nilisikia mtoto anakuwa iko na emotion ya mingi.
Because I felt like she's full of emotions.
Sawa.
And I said, okay.
Tukabakia tunaomba.
And we just keep praying.
Kesho nikamwita.
The next day I called her.
Mama vipi?
Mama, how's it going?
Akasema Mungu ametushangaza.
She said, God has surprised us.
Asema hivi akubuje mikono.
He said, today, the thing of moving, today he raised up and said, where am I?
Aliamuka akatuuliza hapa niko wapi? Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Tuna Mungu.
We have God.
Sio kwamba anaweza kutuziwilia tu, lakini anaweza kubadilisha na situation yenye iko present.
It's not that he will prevent us, but he can change the situation as well. The situation that is present.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Kwa hiyo malaika akamtokea akamwambia aseme, sikiliza, wewe wanayoyasema labda na yenyewe wewe unajua sio uongo, wewe ni tasa, lakini nakuja kukuambia, nakuja kubadilisha, nakuja kubadilisha.
Therefore, the angel appeared and he told, and he said, hey, listen, you, what they're saying, and perhaps what you know, it's not a lie. You are a barren. But I am here to tell you, I'm here to change. I'm here to change.
Haleluya.
Hallelujah.
Akamwambia utazaa mtoto,
And he said, you're gonna give birth to a child.
lakini
But
kuna jambo moja akamwambia,
there is one thing he told her.
usinywe kilewe.
Do not drink wine.
Ndugu zanguni, apele ya Mungu, unaweza kuitwa na wajomba zako, unaweza kuitwa na mtu ndani ya familia yako.
My beloved, the calling of God, you can be called by your uncles. You can be called by somebody in your family.
Mtu anaweza kukwambia nimefungua huduma, wewe ni ndugu yangu, njoo unisaidie.
Somebody can say, I've opened a ministry. You are my beloved, come and help.
Wewe unaweza kuwa na sauti nzuri, wakakwambia njoo, tunahitaji mtu wa sauti hiyo.
Or you might have a beautiful voice. And he said, come, we need somebody with a good voice.
Unaweza kuwa na huduma, lakini ninachotaka nikwambie, hiyo haijakuwa apele ya Mungu.
You might have a ministry. But what I'm trying to tell you, that is not a calling.
Apele ya Mungu inabadilisha.
The calling of God will change.
Apele ya Mungu inabadilisha.
The calling of God will change.
Bwana akikutokea mu maisha, hautabakia vile vile.
If God has appeared you in your life, you cannot stay the same.
Ninampenda Yesu.
I love Jesus.
Hatutokei kwa sababu ya jinsi tulivyokuwa.
To appear because of how we used to be.
No.
No.
Yeye haangalii.
He does not look.
Mungu alipomtokea Ibrahimu, Ibrahimu alikuwa ndani ya nyumba wanaabudu mizimu.
When God appeared to Abraham, Abraham was inside of the house where they worship God. When they worship the sun, did not stop God.
Wanaabudu jua. Haikumzuia Mungu. Alimwambia ninakutokea, ingawa baba yako ni mchawi, ingawa walikufanyishaga hivi, lakini ninakuja kukwambia leo nataka kukutumia.
He said, I'm appearing, even though your father is a witch, even if they did this, but I am here to tell you, today, I want to use you.
Leo nina-apparaitre maisha yako.
Today, I am appearing in your life.
Toka ndani ya hiyo familia.
Leave that family.
Mke wa Manoa, Mungu akamwambia aseme, sikiliza,
The wife of Manoah, God told her, and she says, listen,
usirudi,
don't come back.
usinywe kileo,
Do not drink wine.
usinywe kitu najisi,
Do not drink anything unclean,
sababu unakwenda kubeba kitu.
because you are going to carry something.
Hii ni kama ilikuwa kama vaccine
This was like a vaccine
ya kumfanya asiavorte.
to make him not to
Bwana Yesu asifiwe sana.
give abortion, to abort. Thank you.
Ni kama ni vaccine.
It's like a vaccine.
Mungu anamwambia ya kwamba
God said that
Usinywe kileo.
Do not drink wine.
Usinywe kileo,
Do not drink wine,
maana utazaa mtoto.
because you are going to give birth.
Nina change, ninabadilisha identity yako.
And I will change. And I will going to change your identity.
Lakini ili yale mambo yatokee, angalia hivi, sindano njoo hii.
But in order for those things to appear, look at this. This is the needle.
Hii ndiyo sindano ya kinga.
This is the needle of cure.
Hii ndiyo sindano ya kinga.
This is a needle of cure.
Mungu hakumwambia mke wa Manoa, bwana yako asifanye hivi, sababu Mungu hakukuwa amesema na Manoa, alisema na mke wa Manoa.
God did not tell the wife of Manoah that your husband not to do this, because God was not speaking to the Manoah, was speaking to the wife.
Kwa hiyo wokovu hauangalii mume wako, hauangalii mke wako, ni rencontre binafsi.
Therefore, the salvation does not look into your husband, does not look into your wife. It's a reconciliation personal.
Mke wako sio sababu.
Your wife is not a reason.
Haleluya!
Hallelujah.
Hautamwambia Mungu aseme nilitaka kuendelea, lakini huyu mume wangu.
You're not going to tell God saying, I was trying to advance, but this husband of mine, God did not speak to your husband.
Mungu hakusema na mume wako. Haleluya.
Hallelujah.
Tazama,
Look,
wewe ni kahaba, lakini utakuwa evangelist.
you are a prostitute, but you are going to be evangelist.
Lakini tangia leo usiongeze kunywa kileo.
But from now on, do not continue to drink wine.
Hiyo siku, hiyo siku, maana sijui, inawezekana kabla ya mke wa Manoa Bwana kumtokea, wenda hivi vitu alikuwa anavifanya, wenda alikuwa anavifanya na hawezi kuvifanya peke yake, wenda alikuwa na wamama wengine.
On that day, because I do not know, perhaps before the wife of Manoah got to appear, maybe this thing she was doing it. Perhaps she was doing those things, and she cannot do by herself. Perhaps she was doing with other mothers.
Kwa hiyo kilichomtenga na kundi ya wale wamama wa zamani ni rencontre aliyokutana na Bwana.
Therefore, what separates her from the group of those other mothers from back then is the agreement that she made with God.
E Bwana, wewe si umoja wetu?
He said, hey, you are among us.
Aseme tangu leo mimi siko huko tena, sababu nimekuwa kiumbe kipya.
And she said, from now on, I am not from there, because I am a new creature.
Nimekuwa kiumbe kipya, ninaishi kwa condition ya ufalme wa mbingu.
I am a new creature. I live by condition of the kingdom of God.
Sitaki kuavorte.
I do not want to abort.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Sitaki kuavorte.
I do not want to abort.
Ndio maana
That's why
mke wa Manoa akakimbia nyumbani, akamwambia mume wake,
the wife of Manoah was running at home, and she told the husband,
nimetokewa na mtu kama malaika,
she said, somebody appeared to me like an angel, and he told me this and that.
ameniambia hivi akaniambia hivi. Manoa akamwambia,
And Manoah said, what was his name?
sasa jina yake nani? Aseme sikumuuliza.
He said, I did not ask.
Sikumuuliza.
I did not ask.
Furaha tu.
The happiness, the joy, joy, joy beyond measure.
Furaha. Furaha ya ajabu. Sikungoja kumuuliza.
I couldn't ask.
Mimi nilikuwa sujet ya kuongelewa.
I was the subject that was talked about.
Mimi nilikuwa sujet ya kuongelewa.
I was the subject that was talked about.
Mimi ambaye nilikuwa kicheko.
I that I used to be a laughter.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Nakumbuka zamani.
I remember back in the day.
Wangapi wanajua kitu wanaitwa makololo?
How many people knows the thing called makololo?
Mwe mlikula miogo mieupe.
You knew you ate the white cassava, but my mom made the fufu of makololo.
Lakini mama yangu alitusongea ugali wa makololo. Tulikuwa sujet.
We were a subject.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Ninataka kusema na mtu, Bwana alijitokeza maisha yake.
I'm trying to speak to somebody that God has appeared into their life.
Sisemi juu ya kuwa Marekani.
I am not speaking because I'm in America.
Kuna watu wako Afrika.
There are some people in Africa.
Kuna watu wako Afrika.
There are some people in Africa.
Hawana hamu ya kufika hapa.
They do not need to come here because God, the Bible said, I will bless you in the bush.
Maana Mungu, Biblia inasema, nitakubariki porini, nitakubariki mjini.
I'll bless you in the town.
Baraka za Mungu haiko juu uko Marekani.
The blessing of God is not because in America.
Mungu kukuinua sio kuwa Marekani, ni Bwana akikutokea historia inabadilika.
God to uplift you is not because in America. It's when God appears, your story will change.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus. Hallelujah.
Na apparition ya Kristo
And the appearance of Christ, it's what will make us different.
ndiyo inatutofautisha. Mimi sijui historia yako.
I do not know your story.
Kwa hiyo
Therefore,
Mungu Hamwambii mke wa Manoa kwamba mume wako asiwe sababu ya wewe kuavorte.
God Does not tell the wife of Manoah that your husband not to be a reason for you to abort.
Akamwambia wewe njoo usikunywe.
He said, you not to drink.
Kumbe sababu ya avortement, sababu ya kuharibisha,
Therefore, the reason of abortion, the reason of destroying, do not place on your man.
usiiweke kwa mume wako, wewe mwenyewe.
It's you yourself.
Ndiye maana ninakwambia usiruhusu shetani akufanye wewe mwenyewe uwe adui wa maisha yako, sio jirani yako.
That's why I'm speaking to you. Do not let the devil to make yourself to be the enemy of your own life. It's not your neighbor.
Angalia kitabu cha Yeremia, soma Yeremia papa, sura ya 10 na sura ya kwanza
Look the book of Jeremiah. Let's read the book of Jeremiah 1:19.
mstari wa 19. Anasema nini?
What has he said?
Tunasoma kitabu cha Yeremia 1 na mstari wake wa 19, maandiko yanasema, watapigana nawe
Watapigana na wewe
And they shall fight,
lakini hawatakushinda,
lakini hawatakushinda,
but they shall not prevail,
kwa kuwa niko pamoja nawe,
kwa kuwa niko pamoja na wewe,
because I am with you,
nami nitakuokoa,
nami nitakuokoa,
and I will save you,
asema Bwana.
asema Bwana.
said the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anamwambia Yeremia, watapigana na wewe.
God was talking to Jeremiah. He said, they will fight against you.
Ni kusema hivi, mke wa Manoa utabeba mimba, watapigana na wewe lakini hawataziwia usizae.
It's to saying this. The wife of Manoah, you're going to get pregnant. They're going to fight against you. But they're not going to stop you from giving birth.
Wale wote watapigana na wewe hawataziwia usizae, watapigana na wewe, watapigana na wewe, lakini hawatakushinda.
All those are going to fight. They are not going to stop you from giving birth. They're going to fight against you. They're going to fight against you. But they're not going to defeat you.
Maisha ya wokovu haituahidi kutokuwa na vita,
The life of salvation does not promise us that we're not going to get into a fight.
lakini maisha ya wokovu yanatuahidi ushindi.
But the life of salvation has promised us a victory.
Anasema watapigana, watapigana na wewe, vita vitainuka maisha yako.
He said they're going to fight against you. They're going to fight against you. The fight is going to come in your life.
Kuna vita vitainuka juu ya chenye unabeba.
There is a fight that is going to come because of what you are carrying.
Apele yako inaweza kukukokotea.
The calling can bring
Kila Mungu amesema maisha yako kinaweza kukukokotea vita.
everything that God has said in your life can bring you a fight.
Watapigana na wewe.
They will fight against you.
Sikiliza nikwambie, adui anaweza kukusanya watu, maadui wa kukupiganisha, lakini katika timu yake anakosa umoja wa kumfanya ashinde.
Listen, I'm telling you. The enemy can bring people to fight against you. But among them, he will miss one person to make him be a victory.
Yuko na kundi ya kukupiganisha, lakini hana wa kukushinda.
He has a group to fight against you, but he does not have somebody to defeat you.
Hawezi kukupata.
He cannot get you.
Wote wenyewe anaunda, wenyewe wote ataunda ni wa kukupiganisha, lakini wa kufanya wakushinde hajampata.
Everyone that is bringing, everyone that's going to bring is to fight against you. But the one to make you defeated, he cannot find it.
Ni paka akupate wewe mwenyewe.
It's you until he finds yourself.
Shetani akitaka kukushinda ni paka akupate wewe.
If the enemy wants to fight to defeat you, he has to find you.
Ndiye sababu hata apate 1,000, hata apate milioni, hata apate maelfu, hata Colorado nzima, shetani hawaconvaincre wakupiganishe.
That's why, even if he gets 1,000, even if he gets 1 million, even if he gets thousands and thousands, even if he gets the whole Colorado, the enemy to convince them to fight against you, they will fight you, but he cannot get the one to defeat you.
Watakupiganisha, lakini hajapata wakukushinda. Sababu wakukushinda ni paka akupate wewe, ni paka akupate wewe.
Because the one to defeat you is until he gets yourself. It's until he gets you yourself.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Ni paka akupate wewe unachokibeba, hata wachukie,
It's until he gets you. What you are carrying, even if they are angry, even if the witch rise, they cannot remove it.
hata wachawi wainuke, hawawezi kukiondoa. Adui wa maisha yako, adui mkubwa ni wewe peke yako.
The enemy of your life, the biggest enemy of your life is yourself.
Shetani akikupata usiwe na sababu.
The enemy, if he gets you, don't have a reason.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndiye maana kuna kipindi kama uko na chenye unajua unabeba, kama unajua
And that is why there is a time, if there's something that you know you are carrying, if you know
unatembea
you are walking,
ni kama
it's like
uko mjinga,
you are stupid, but you are very clever because you know.
lakini uko na akili mtimamu, sababu wewe unajua. Unajua hii dunia
You know this world,
hautakosa vita, hautakosa hii ulimwengu.
you are not going to lack a fight. In this world, what is good?
Kizuri ni cha wapi? Ukitoa anajionesha, usipotoa ule naye, ukicheka naye anachekaga chekaga kama kirofa.
If you give, oh, he likes to show off. If you don't give, oh, that one. If you laugh, oh, he just laugh like a dummy.
Ukikaa hivi
If you just sit serious, oh, it's sad.
Ukikaa kimya, ule naye anajifanyaga njiko na mahekima.
If you stay quiet, oh, he acts as he's so wise.
Ukisema ana breki kukinywa.
If you speak, oh, he doesn't have a break on his mouth.
Siku moja tulikuwa na Papa Valerie, sijui kama anakumbuka,
One day, I was with Papa Valerie. I'm not sure if you remember.
kilioni.
At the funeral.
Unajua kuna watu unapishana nao wako wanatafuta okazio tu kwenye watakupata.
Do you know some people you pass through and they're just looking for a reason to get you?
Mimi naikala, najua najiendea kilioni.
I'm just sitting. I just know I went to a funeral.
Nasikia mtu mwana jibu aliongea ongea vyenye bako wanaongea havini interest.
I heard somebody saying, because they were talking and whatever they were talking was not really interesting to me.
Nikasikia tu anaanza.
And I heard somebody else.
Wengine wanajifanya kunyamaza ndio mahekima.
Oh, some people think that to be quiet is to be wise.
Wanajifanya kunyamaza, sijui kama anakumbuka hiki.
They think to be quiet. I don't know if you remember.
Aka wengine wanadhani kunyamaza.
The others, they think to stay quiet.
Bwana.
Hey,
Huyu naye.
what's wrong with this guy?
Tunataka tusikie sauti yenu.
Hey, we want to hear your voice.
Kama ni mahubiri tuyasikilie hapa.
If he's preaching, let's hear here.
Mnajifanya mahekima mahekima.
You guys are so wise, wise.
Ukiongea mtumishi gani mwanaongeaga ongeaga ovyo hivi mubaki?
If you speak, what type of servants that speak like this?
Kizuri ni cha wapi?
What is good?
Sasa wengine ukinyamaza
Therefore, some people, if you are quiet,
wanadhani kwamba hauna cha kufanya.
they think that you don't have anything to do.
Hapana, mke wa Manoa alikuwa anajua chenye aliongea na Mungu.
No, the wife of Manoah, she knew what she spoke with God.
Na sisi wengine si kwamba tuliokoka na hatuna nguvu.
And some of us, it's not that we were saved and we don't have any strength.
Kama sina chenye nilikuwa chenye nalinda, mbele tupigane, takuuliza uko na Medicaid.
If I don't have something that I'm carrying, before I fight, I will ask you, do you have a Medicaid?
Hallelujah!
Hallelujah!
Hiyo ilikuwa ni changamoto tu.
That was just, you know.
Lakini chenye nilikuwa nataka kusema hivi,
But what I'm trying to say is this.
wokovu wetu
Our salvation,
unajulikana sababu ya kwamba
it's known because
hatuhitaji kumpa nafasi shetani.
we do not want to give a Satan a place
Sisi tuwe silaha yenye atatumia kutuangamiza sisi wenyewe.
for us to be a weapon that he can use against us.
Haijalishi wanaweza kuwa wangapi, lakini niko hapa jioni kukuambia ya kwamba adui mkubwa wa maisha yako, shetani akikupata wewe tu, shetani anajua hata na Mungu hakuna chenye atafanza.
It does not matter how many they are. But I'm here this evening to tell you that the biggest enemy of your life, if the devil gets you, the Satan knows that even God, there's nothing he can do.
Shetani
Satan knows, he knows that there is nothing that
anajua ya kwamba hakuna chenye ambacho na Mungu atafanya.
even God can do.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndiye maana Mungu anamwambia Samuel amwambie Sauli, kwa sababu umekataa neno la Mungu na Mungu amekukataa.
That is why God spoke to Samuel to tell Saul, because you refused the word of God and God has rejected you.
Sio maadui.
It's not the enemy.
Tatizo sio maadui.
The problem wasn't the enemy.
Tatizo sio maadui.
The problem was not the enemy.
Tatizo ni wewe mwenyewe.
The problem was you yourself.
Wenyewe wanaweza kuua ndoto ya maisha yako, aseme ni wewe mwenyewe.
The person that can destroy your dream, it's yourself.
Ndiye maana Papa Valerie alituambia habari za Yusufu.
That's what Papa Valerie said, they spoke about Joseph.
Sikia, Yusufu, Roho Mtakatifu hakumupa tu karama ya kutafsiri ndoto, lakini alimupa na maono ya kukimbia dhambi.
He said, Joseph, the Holy Spirit did not just give him the gift of translating dreams, but even the vision to run away from sin. Hallelujah.
Kwa sababu ndani ya nyumba ya Potifari kulikuwa pale kulikuwa sumu yenye angeimeza ingeharibisha chenye anabeba ndani yake.
Because in the house of Potiphar, there was a poison that he could have swallowed, could have destroyed what he's carrying inside of him.
Unabaki unasema nimeotaga ndoto, unasema waliprofetizaga kwangu, kumbe ulishaga kunywa cha kuua.
You say, I had a dream. You say they prophesied on me that you already drank something to kill it.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Ndiye maana kila mzazi anabaki anasikiliza kama mtoto anacheza ndani ya tumbo.
That is why every parent, they always listen, is the baby moving? Is the baby kicking?
Angalia kama ile ndoto. Je, Roho Mtakatifu angali anaireveler tena chenye kinasubiriwa ni kusema itoke nje izaliwe.
Let's see that dream. Is the Holy Spirit still revealing what was waited? It said to come out, to be given birth.
Inawezekana umeshakula sumu ya kuharibisha yale maono ya Mungu, lakini leo Mungu amenipa neno, unaweza kurenouveler contrat tena.
Perhaps you already drank a poison to destroy the vision of God. But today, God has given me a word. You can review your contract.
Wenda ulitembea bila kujua.
You can renew your contract. Perhaps you walk unknowingly.
Adui sio mwingine, watakupiganisha, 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 watakupiganisha.
The enemy is not another person. They will fight against you. They will fight against you. They will fight against you. They will fight against you.
Hii dunia hapana kucheza.
This world, do not play.
Kuna watu wanakuyaga wananilili, wananiuliza, pastor, hivi mimi nilifanya nini?
Some people come and they cry. They ask, Pastor, what did I do?
Mro nasema asante Yesu, umenipa na mimi wa kupartager nabo, na acha na yeye apate.
In my spirit, I say, thank you, Jesus. You gave me some people to share. Let them now, let them feel it.
Yaani unaona mtu anakugeuka, anakugeuka.
Sometimes you see someone, they turn on you. They turn on you.
Unasikia mtu hataki kusikia kwenye wanakusema mzuri.
And you feel somebody. They don't want to hear what they're speaking good things about you.
Unasikia mtu unajiuliza nilifanya nini?
You feel someone and you ask, what did I do?
Wengi wanajiuliza, mimi hiyo maswala nilishaga ivuka ya kwamba seme nilifanya nini, nilishawaachia.
Some people are asking. Me, I already passed those subjects. Say, what did I do? I already leave that behind.
Haleluya! Kitu kimoja tu, sitarudisha yale yenyewe wewe unanifanya.
Hallelujah. One thing alone, I cannot return what you are doing.
Sisemi mwe, niko nasema kwa kamera, mwe mko wazuri kwangu, mwe wote.
I'm not telling you guys, I'm talking to the camera. You guys are good to me, all of you guys.
Nasema wale wa kamera, siwezi kukurudishia sababu sitaki kukunywa sumu.
I'm talking to those who are watching on camera. I cannot return back to you because I don't want to drink the poison, because the wife of Manoah was told not to do this.
Maana mke wa Manoa alimwambia usifanye hivi, na mimi ninachokibeba kiko na condition, kiko na condition, kuna condition.
And what I'm carrying has a condition as well. Has a condition as well. There is a condition.
Hauwezi kukutana na Yesu urudilie ile ile njia.
You cannot to meet Jesus and to return back to the same way.
Hapana, haiwezekani.
No way. There, it's impossible.
Lazima utaambiwa mipaka, utaambiwa mipaka.
You must be told that there is a limit.
Sasa wewe unaanza kwenda kuuliza, bwana, Ukristo unakuaga hivi?
Now you start going to ask, hey, how is Christianity?
Unamuuliza huyo, huenda iko na cover ya Biblia, lakini ndani ya muna uko na cover ya Ukristo.
You asking that. Perhaps they already have the cover of the Bible, but inside of them, there is none. Perhaps they have a cover of Christianity. Hallelujah.
Wewe jua aliyeongea na wewe.
Know what he spoke to you.
Mke wa Manoa akamwambia, alikwambia jina yake nani?
And Manoah asked, what name did he tell you was?
Aseme sikumuuliza.
I didn't ask.
Akamwambia mke wake, hapana, sikiliza,
He told the wife, no, listen.
tumuombe Mungu,
Let's pray to God.
tumwambie atutumie ule mtu tena,
And let's tell God to send back that angel
atufundishe
to teach us
habari za huyo mtoto.
the news of that child.
Kuko watu wako wengi wanasema alhamdulillah, nimepata kazi, nashukuru nimekuya Marekani.
Some people are. Some people say, oh, alhamdulillah, I received a job. I'm grateful I came to America.
Gisi ulifunga Mungu akulete Marekani, ulishaga funga Mungu akwambie juu ya nini uko hapa?
The way you fast in order to come to America. Have you fast for God to tell you why you're here?
Gisi ulifunga juu upate kazi, ulishaga funga tena umuulize Mungu, hii kazi umenifungulia ina nini ndani yake, unataka nini?
The way you fast for you to get a job. Have you fast again to say, God, this job that you have given me, what do I get? What is inside of it?
Ndiye sababu unajikuta unapata kazi, lakini ndani ya hiyo kazi hauna protection, maana hamuna intérêt ya Mungu.
That is why you find yourself, you get a job, but in that job, there is no protection because there's no interest of God. Hallelujah.
Maana Mungu atakwambia nimekupa kazi, washomere ni wengi.
Because God will tell you, I gave you a job. There are so many jobless.
Matasa haikukuwa mke wa Manoa tu.
The barren were not just the wife of Manoah.
Kwa nini mke wa Manoa?
Why the wife of Manoah?
Atufundishe?
Teach us.
Na alipomwomba,
And when they prayed,
wako wetu wengi hapa,
there are so many people here.
kila mara sababu zinaeleweka.
Every day, there are so many reasons.
Unaona, unaona, kuna mtu anakuita anasema, pastor, Mungu anisamee tu, nilitoaga ahadi lakini vitu vinafanya hivi.
Oh, you see, someone is calling you and he say, Pastor, oh, God forgive me. I gave a promise, but things are going this.
Bwana, sawa kama Mungu akusamee, lakini mimi na wewe hatuna deni.
Hey, it's okay if God will forgive you. But me and you, we don't owe each other.
Mimi sikudai, mimi sikudai, mimi sikudai.
You don't owe me. You don't owe me.
Lakini ninachotaka nikwambie, kama ni kazi, unasema siko mimi peke mwenye sina kazi.
But what I'm trying to tell you, it is a work. You say, I am not myself here without a job.
Acha nimuulize Bwana, Bwana, ni kweli nimeomba umenipa kazi, ninarudia kwako, hii kazi, hii kazi, hii kazi nifundishe.
Let me ask God, Father, truly I prayed. You gave me a job. I am coming back to you. This job, this job, this job, teach me.
Manoa anamwambia mke wake, tusifurahie tu mtoto, tumuulize na Mungu atufundishe, atufundishe, anifundishe jinsi ya kutoa, anifundishe jinsi ya kutekea watu wake juu ya hii kazi.
Manoah asked the wife, let's not just be happy about the child. Let's ask God to teach us, to teach us, to teach me how to give, to teach me how to do to his people about this job.
Ndiye sababu katika hiyo kazi, hata kama wanasema hii kazi ukiitumika muda mrefu inaletaga magonjwa ya hivi, sio wewe kwako, kwa sababu wewe hiyo kazi kuko intérêt ya Mungu.
That is why in that job, even if they say, this job, if you work for so long, it will bring this type of sickness. It's not you. Because you, on that job, there is an interest of God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Na kuna watu wanaenda kuombea watu,
And some people go to pray to others.
anafika kwa mgonjwa,
And they get to the individual sick.
Anamwambia ya mbavu,
And say, oh, is it the ribs?
ya mbavu zangu.
Oh, my ribs.
Aseme ya
They say, yeah.
ni kuomba Mungu.
Let's pray God.
Ya shangazi yangu naye alikufa hivi.
My auntie died with the same issue.
Ya mbavu.
Just my ribs.
Ewa, shangazi yako sijui aliongea nini na Mungu.
Hey, your auntie, I do not know what they spoke about with God.
Huyu mwenyewe unakuja kumwambia shangazi hata kama anaumwa mbavu, unajua yeye Mungu aliongea nini?
The one that you are coming to tell about your aunties, even if they have ribs issues, do you know what they spoke with God about?
Unajua chenye Mungu anamungojelesha.
Do you know what God is waiting for them?
Haleluya!
Hallelujah.
Haiko juu shangazi yako alikufa ndo na huyu naye atakufa.
It's not because of your auntie passed away that means this one is going to pass away.
Hapana, juu haujui.
No.
Wengine kama wataavorte, sio mke wa Manoa, sababu kilichokuwa ndani ya mke wa Manoa Bwana alikuwa amesema naye.
Someone, if they're going to abort, it's not the wife of Manoah. Because what is inside of the wife of Manoah, God was speaking to her.
Ndio maana kujua maverse biblique
That's why knowing the Bible verses
na kwenye kunaandikwa fasi ya kuombea uponyaji, Zaburi, no, haitoshi.
and what is written to pray about in Psalms is not enough.
No, unahitaji kufunzwa ujue ya kwenda gisi utaendea wagonjwa.
You must be taught to know how to go to pray for the sick.
Biblia inasema watu 600 wenye shida, wenye matatizo, hawana pakula, hawana pakulala.
The Bible said 600 people with need, with issues. They couldn't find a place to eat. They couldn't find a place to sleep.
Hawakuenda kwa Sauli mfalme, walimwendea Daudi, sababu Daudi alikuwa na mafuta ya kuwatia moyo hata kama wameshakata tamaa.
They did not go to the Saul, the king. They went to David because David, he had oil to give them some kind of courage, even if they were discouraged.
Aseme wenye kujawa madeni.
He said, the scripture said, Saul was a king and David was running in the bush.
Maandiko yanasema Sauli alikuwa mfalme, Daudi yuko anakimbia porini. Hawakuenda kwa Sauli, walienda kwa Daudi.
They did not go to Saul. They went to David.
Na walipokutana na Daudi, Daudi pamoja na shida zao wamekata tamaa, Daudi aliwaambia, akawaforme, wakaitwa jeshi kubwa.
And when they meet with David, David, with his struggle, and David said, and he formed them, and they were called a strong army. Hallelujah.
Wewe unaenda kuombea mtu, unaanza kuongea habari za mwenye alikufa.
You go to pray to someone, and you start talking about somebody who passed away.
Huyu mtu anakuwa anaona kama shangazi yake alienda, basi mimi ni wa kufuata.
Oh, this person, they start looking. If my auntie passed away, then I must be next.
Kisha ukimaliza sasa tuombe Mungu.
And then when you finish, you say, let's pray God.
Karibu sana papa.
Welcome, Papa.
Nitarukaruka. Anasema watapigana na wewe, lakini
He said, they will fight against you, but they will not.
kumbe hautaziwia wa kupigana na wewe,
Hawatakushinda.
Therefore, you're not going to stop those who are fighting against you.
lakini msubiri wa kukushinda.
But you should wait that person to defeat you.
Adui anaweza kukupiganisha, anaweza kukupiganisha, lakini finally Biblia inaniambia ndugu zake na Yusufu walipojua tafsiri ya ndoto ya Yusufu walianza kuipiganisha mpaka wakamfanya disparate macho yao.
The enemy might fight you. He might fight you. But the final, the Bible tells me, Joseph, his brothers, when they knew the dream of Joseph, they start fighting it. To the point they made him to disappear out of his eye, of them, their eyes.
Lakini walipofika Misri, aseme Yusufu akawajua wao hawakumjua.
But when they got to Egypt, and they said, Joseph, he knew them, but they did not know him.
Yusufu akawaambia mweni wapelelezi.
And Joseph said, you guys are spies.
Wakasema hapana, kisi unatuona tulikuwa 12, tuna mdogo wetu mmoja amebaki na baba yetu ni mzee, na umoja wetu alikufaga mnyama amemuua, mnyama alimuua.
He said, no. The way you see us, we were 12. One of our young brothers stayed with our father is old. And the other one, he died, was one of the animals swallowed him.
Wanamuongelea Yusufu kupase, lakini kumbe Yusufu yuko,
And they spoke about Joseph in the past. The Joseph is in presence.
kwa sababu
Because
watakupiganisha, watakupiganisha, lakini hawatafanya nini?
they'll fight you. They'll fight you, but they will not
Kushinda.
Wandugu zake walimpiganisha, lakini
defeat. His brother fought them, but they couldn't defeat him.
Kushinda.
hawawezi kumshinda, kwa sababu kwa Mungu, Yusufu, tazama, ninakukuta wewe ni mdogo kwenu, hauhesabiliki, lakini nitakufanya kuwa mfalme.
They could not defeat you. Because to God, Joseph, look, I'm seeing you. You are young truly. You cannot be counted. But I'm going to make you to be a king.
Lakini jitahadhari, usikunywe kileo, usitende dhambi.
But be careful. Don't drink wine. Don't do anything.
Yusufu akajua pare yake, ili chenye anabeba kisiharibike.
Joseph knew his part. So what he's carrying cannot be destroyed.
Ndugu zake hawawezi kukiharibisha.
His brother cannot destroy it.
Adui wa maisha ya Yusufu alikuwa ni Yusufu mwenyewe.
The enemy of Joseph's life was Joseph himself.
Mwambie jirani yako, usimpe adui silaha ya kukuangamiza wewe mwenyewe.
Tell your neighbors, don't give the enemy a weapon to defeat yourself.
Hallelujah.
Hallelujah.
Muda mwingine unaweza kulinda hiki, watakusema huku nasikia.
Some other time you might keep this. They say they will talk about you and you are listening.
Shetani anakuambia na wewe replique.
And the enemy will tell you, you must respond.
Absalome alikuwa anamshinda Goliathi.
Absalom, was he stronger than Goliath?
Lakini wakati Absalome alimuinukia Daudi,
But when Absalom rised against David, David refused to fight in Jerusalem.
Daudi alikataa kupigania Yerusalemu. Alikimbia.
He ran.
Hakukimbia juu ana nguvu.
He didn't run because he was not strong.
Alilinda chenye.
He was saving what he has.
Maana chenye nataka kuwa au chenye niko.
Because what he was trying, what he is, it's not what I've prayed to God.
Sio chenye mimi nilimuomba Mungu. Mungu aliamua yeye pekee.
God himself, therefore if Absalom defeated me, that means God has been defeated.
Kwa hiyo Absalome akinishinda, maana yake Mungu ameshinda. Maana yake Mungu ameshindwa. Maana yake Mungu ameshindwa.
That means God has been defeated. That means God has been defeated.
Oh, na Daudi. Maana yake Daudi anaangalia.
Oh, David. Meaning David is looking.
Sauli alipokuwa anampiganisha Daudi,
When Saul was fought against David, people telling David,
watu wanamwambia Sauli, Daudi, kama wewe, kama huyu angali hai, hautakuwa mfalme.
if this is still alive, you are not going to be a king.
Muangamize.
You must destroy him.
Walikuwa wanamwambia tangulia.
They're saying you must take the first step.
Tangulia.
Take the first step.
Lakini Daudi alikuwa anasema sitamtangulia Bwana, ninamngoja Bwana.
But David was saying, I am not going to go first. I'm waiting on the Lord.
Sitakuwa mfalme juu namuua Sauli.
I am not going to be a king because I am killing Saul.
Nitakuwa mfalme juu Bwana nataka niwe mfalme.
I am going to be the king because God wants me to be a king.
Haleluya!
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus. I am not going to be lifted because I am destroying your name.
Sitainuliwa juu mimi naharibisha jina lako. Hapana, sitaki kupanda kumgongo wako.
No. I don't want to climb on your back.
Nataka nipande kwenye mabega ya Bwana.
I want to climb on the back of the Lord for him to rise me.
Yeye ndiye aniinue. Ndiyo maana watu wengi wanaharibishaga.
That's why many people, they're destroying.
Tunangojea seme Mungu alisemaga.
We are waiting. God said, but you already destroyed it.
Kumbe ulishaharibisha. Kumbe ulishaharibisha.
But you already destroyed it.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Aseme watakupiganisha.
He said they're going to fight against you.
Jambo la pili, acha tuangalie andiko la pili.
Secondly, let's look at our second scripture.
Karibu Papa Valeri.
Karibu Papa Valeri. Welcome.
Isaya 54 mstari wa 15. Isaya
Isaiah 54.
54 anasema nini baba?
What does he say?
Hao Pastor Emmanuel kama iko tayari. Tulishaona ya kwamba watakupiganisha lakini hawatakushinda.
We already see that they're going to fight against you, but they cannot defeat you.
Isaya 54
Isaiah 54,
mstari wa 15.
15.
Isaya 54 na mstari wa 15. Tazama, yamkini watakusanyana,
Baada ya kukupiganisha, aseme wana collect renyo kubwa.
After they fought you, he said they're going to gather in a bigger group.
Aseme watakusanyana ili wapangwe mpango mipya.
He said they're going to gather so they can make a new plan.
Anasema nini pastor?
lakini si kwa shauri langu.
Hey. Lakini mimi Mungu sihusiki.
But I, God, I'm not among
Watu wowote watakaokusanyana juu yako
Wale wote watakaokusanyana juu yako,
all those that gathered against you.
wataanguka kwa ajili yako.
aseme wataanguka kwa ajili yako.
He said they will fall because you.
Haleluya.
Hallelujah.
Aseme watakusanyana.
He said they will gather.
Hautakataza marenyo.
You are not going to stop those meetings.
Wataikala kwenye basement.
They're going to meet in the basement.
Wataenda kufanya vikao kwa makaburi.
They're going to make meetings even at the cemetery.
Wataenda kufanya vikao kwenye bahari.
They're going to make even meetings at the river.
Wataenda kwenye miti.
They will go even to the trees.
Sijui kwenye wataenda.
I don't know where they go to meet.
Wataitana na wataitana.
They're going to gather and gather.
Asema Bwana wa majeshi, aseme watakusanyana kwa ajili yako.
He said, the Lord of armies. He said they will gather against you.
Aseme mimi Mungu sio shauri langu, hawatakushinda.
He said, I, God, I am not among. They will not defeat.
Aseme nao wanaokusanyana, aseme Mungu anasema, aseme wataangamia ukiwa unawaona.
And he said, those who are gathered, he said, God, that they will be destroyed as you are looking at them. Ooh. Yes, Lord.
Hiyo yote ni juu ya nini?
All that is because
Sababu adui hayakupata wewe.
the enemy has not gotten to you yet.
Mtu wa kuwini naye vita yako
The person to win the fight,
ni paka akupate wewe.
it's until he gets to you.
Ni paka akupate wewe.
It's until he gets to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Anayekupiganisha, anayekutafuta, anayefanya hiki na kile, inawezekana anabeba cover, anabeba cover.
The person is fighting against you. The person looking for you. The one who's doing this and that. Perhaps they are carrying a cover. They are carrying a cover.
Ndio maana wewe uko unaumia.
That's why you are being hurt.
Asema Mkristo mwenzangu kweli?
You say, my fellow Christian, truly, no.
No! Ni cover.
It's just a cover.
Na kilichomdanganya pastor, ile cover inaandikwa Biblia, lakini na ya Valerie inaandikwa Biblia, yulu kunaandikwa Biblia, lakini ndani sio wote wanaeo itwa Wakristo.
And what deceived a pastor, that cover was written in the Bible. But the Valerie as well, it's the Bible. On top it's a Bible. But inside of them, it's not all of them that have been called Christian.
Sio kila mwenye kuwa na certificate de baptême ya kwamba ni Mkristo.
It's not that everyone that has a baptism certification that are Christian.
Ubatizo wa maji haubadilishi.
The water baptism does not change.
Kinachobadilisha ni rencontre na Kristo.
What changes is the history of Jesus. Hallelujah.
Rencontre ya Kristo inabadilisha kahaba kuwa evangelist,
Jesus will change a prostitute to be evangelist.
inabadilisha mchawi kuwa pastor,
Will change a witchcraft to be a pastor.
inabadilisha mwizi
Will change a thief
kuwa mtumishi wa Mungu.
to be a servant of God.
Rencontre.
Hallelujah.
Maana ukikutana na Bwana kuna nguvu.
Because when you meet God, there is a power that will not change.
Hatubadilishwi pasipokuwa nguvu.
You cannot be changed unless there's that power.
Tumeshasema watakupiganisha, tumesema watakaa vikao.
We already say that they will fight against you. They say they're gonna gather.
Jambo lingine ambalo nataka ulisome, Wakorinto wa kwanza, Papa Valeri,
The next thing I want you to read 1 Corinthians
sura ya 16 mstari wa 10 na mstari wa 9.
16. 1 Corinthians 16.
Tuangalie aina ingine wakati shetani yuko anahangaika na maisha yako. Anasema nini?
1 Corinthians 15.
Tunasoma Wakorinto wa kwanza 16 na mstari wake wa 9, na maandiko yanasema, kwa maana mlango mkubwa umefunguliwa kwangu kufanya kazi yenye matunda, nako huko kuna adui wengi wanaokupinga.
Ndiyo. Kwa maana Rudia pale.
Tunarudia, nako huko kuna adui wengi wanaonipinga.
Wanaonipinga,
That are against me.
sio wanaotupinga,
It's not that they are against us. The one against me.
wanaokupinga au wanaonipinga.
The one against me.
Anasema nimefunguliwa mlango mpana wenye kufaa sana.
He said, I have opened a big door.
Mlango mpana, nimefunguliwa mlango, lakini pamoja na hayo kuna wenye kunipinga.
A big door, a big gate. They have been opened a big gate, a giant gate, but with all that, there are those who are against me.
Paulo anasema kila ninachokifanza ndani yake kuna upinzani.
Paul was saying, what I'm doing, in that there is a competition.
Kila ninachojaribu, wengine wakifanya kitu kinaenda facilement.
Everything I'm trying,
Kila chenye wanafanya kinakuwa facilement, kiko kinaenda, lakini kila chenye mimi najaribu kinaingia ndani upinzani.
everything they're doing, it becomes easy. It's becoming easy. But what I'm doing, it will come as with a competition.
Kila chenye mimi ninafanya kinaingia ndani upinzani.
What I am doing will come with a competition.
Najiuliza ni nini?
And I'm asking myself, what is it?
Lakini Paulo anasema mlango umefunguka licha ya kwamba, haleluya, adui anaweza kuchelewesha.
But Paul was saying, there is a giant gate. It's open, meaning, hallelujah, the enemy might delay it.
Adui anaweza chelewesha, lakini hawezi kufanya nisifikie.
The enemy might delay it, but cannot prevent me not to reach.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Eliya anamwambia Elisha, umeomba jambo gumu, lakini ukiniona.
Elijah told Elisha, you ask a very hard things, but if you see me, it didn't say it's impossible.
Hakumwambia aliwezekani, lakini akamwambia lakini ukiniona.
But I say, if you see me, praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo niko hapa kukwambia adui mkubwa wa maisha yako ni wewe mwenyewe.
This evening, I'm here to tell you, the biggest enemy of your life is yourself.
Usijilivre kwa adui, usijilivre kwa shetani Akutumie kujiangamiza wewe mwenyewe, kujiangamiza wewe mwenyewe.
Do not use do not let the devil to use you to destroy yourself. Do not let the devil to use to destroy yourself.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Jioni ya leo nataka uangalie, je, unabeba ndoto, unabeba maono makubwa?
This evening, I want you to look. Whoa. You are carrying a dream. You are carrying a big vision.
Angalia labuda umeshachanganya njia zako, umekula sumu, umeshaharibisha.
Look, perhaps you have mixed your ways. You have ate poison. You already destroyed it.
Wenda bado unamdai Mungu, wenda unasema labda muda hauyatimia, lakini kumbe ulishaharibisha.
Perhaps you're still asking God. Perhaps you're still saying, maybe the time has yet to come, but you already destroyed it.
Ewe mke wa Manoa, ewe mke wa Manoa, mimi sizungumzi habari za mimba tu, ninasema ficha kitu cha kubadilisha maisha yako, kitu cha kubadilisha maisha yako.
Hey, the wife of Manoah. Hey, the wife of Manoah. I am not talking about the news of pregnancy. I am talking about anything that will change your life. The things that will change your life.
Angalia, ungali unatembea kwa condition ya ufalme wa mbingu ama ulishajichanganya?
Look, you are still walking with the condition of the kingdom of God. Or maybe you already lose your ways.
Vijana wangu,
My youth,
kila mara nikisimama hapa nawaambia, ninatamani Mungu anisaidie msistruggle kwenye si tulistruggle.
every time I stand here, I'm telling you, I want God to help me. For you guys not to struggle where we struggled.
Acha nini na huu wokovu wa leo? Wokovu ambao watu wanacheza.
Forget about nowadays salvation where people are playing.
Wokovu wa laisser aller.
The salvation of just coming as you please.
Wokovu ambao shetani hatishiki nao.
The salvation that does not even scare the Satan.
Shetani hatishiki kwa maana hatugusi ufalme wake.
The devil is not even scared of this salvation because we do not touch his kingdom.
No.
No.
Wokovu wa kuprofetize, wokovu wa kuimba, wokovu wa kuhubiri, lakini ninaweza profetize kumbi na ninabeba cover.
The salvation of prophetizing, singing, preaching, but you can prophesy, but you are just carrying a cover.
Ninaweza kuhubiri kumbi niko na cover.
I can preach, but I just have a cover.
Ninaweza, ninaweza.
I can and I can.
Lakini Mkristo ambaye alikutana na Bwana, ukimuona nje ana sura ya wokovu, na hata ukimupekua ndani anabeba wokovu.
But the true salvation that you meet God, when you see them outside, they have a face of salvation, and even when you look through them, they are carrying salvation.
Maana mabadiliko yako paka ndani.
Because change goes even inside.
Tusimame.
Let's be on our feet.
Nataka umuombe Mungu,
I want you to pray to God,
maana neno hili
because this word,
yawezekana hukujua kujitofautisha maisha yako.
perhaps you did not know how to separate yourself in your life.
Maneno haya Mungu alimwambia Manoa, mke wa Manoa,
This word God talked to the wife of Manoah so she will know.
ili apate kujua. Na Mungu akamwambia Manoa wakati aliwatokea mara ya pili, aseme umwambie huyo mwanamke yale niliyo namwambia.
And God told Manoah when he appeared for the second time, and he said, tell that woman what I told her.
Mwambie yale niliyowaambia.
Tell her what I told her.
Mungu ananisimamisha kama Manoa, nikuje maana yake Mungu alimuweka Manoa ili Manoa akimuona bibi yake anaweka vere,
God is using me as Manoah. It means God put Manoah so that when Manoah see the wife put a glass and he said, you have been warned.
anamwambia wewe suliambiwaga hivi, ilikuwa wa kumkumbusha, na mimi siko hapa kukujaji, na kuya hapa kukukumbusha ile siku ulikutana na Bwana, ile siku ulipokutana na Bwana, kuna mambo Mungu aliyokuambia, lakini umeshajichanganya.
It was him to remind her. And I'm here not to judge you. I'm here to remind you. You remember the day you met God. Remember the day that you met God. There are things that God told you, but you already mixed yourself up.
Bwana amenituma leo, kama utarudia ili
God sent me today. If you can turn back, so the contract,
kontra uirenuvele.
you can renew it.
Funika macho yako.
Close your eyes.
Uzima nina moyoni, uzima. Uzima sio huduma, uzima ni Yesu.
Life is not the ministry. Life is Jesus.
Alipoingia nuruni hakika akanitilia
Ingia oh, akaniti yena.
na shiba rohoni kwa raha
Kila tulichopokea kwa Bwana
Everything that we have received from God
ya
kinalindwa na maisha ya utakatifu.
has been protected by the sinful life.
Kila tulichopokea kutoka kwa Bwana kinailindwa na maisha.
Everything that we have received from God has been protected with the life.
Mungu hajali pase yetu, lakini Mungu anatuambia present na future yetu.
God does not care about our past. But God is telling us the present and the future.
Maana Mungu angetuhesabilia jinsi tulivyokuwa, asingeliweza kutufanya watumishi wake.
Because God, if he was count how we started, he couldn't have made us servants of him.
Lakini Mungu chenye na hesabu ni kukubali mabadiliko.
But God, what is counting is to accept change.
Uzima ninao,
Nao moyo ni hakima, uzima ni Yesu Mwokozi.
uzima
Iye yaro ni hakika, anitilia
aliyeingia roho akaniti yeah.
shibaroni kwara.
Kama inawezekana, piga magoti umwambie Bwana, nilikuwa nimeshaharibisha, lakini ninakushukuru leo, maana hautaki kunitupa, lakini unataka kuiamsha tena ile ndoto, kuamsha yale maono ambayo yamo ndani ya maisha yangu.
If it's possible, go to your knees. Say, God, I was already destroyed, but I am grateful today because you do not want to abandon me, but you want to revive that dream, to revive those visions that are in my life.
Kama itawezekana, uende kwenye magoti.
If it's possible, go to your knees.
Sijui kuna watu walikusheki mpaka ukaanza kureagile kama wao.
I'm not sure. There's some people, they have shaken you to the point you start reacting like them.
Kuna watu walikulazimisha mpaka ukajikuta unaanza kureagile kama wao.
There are people, they are forcing you to the point you find yourself. You start reacting like them.
Lakini ninachotaka kukwambia, hawa hawawezi kufanya chenye Mungu amekusudia kiharibike, lakini kitaharibika juu yako we mwenyewe.
But what I'm trying to tell you, they cannot make what God planned to be destroyed. But will be destroyed because of yourself.
Naomba umuombe Mungu msamaha.
I'm asking you to ask God for forgiveness.
Reho sakarayandebo.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hata wachawi wa Marekani yote wajikusanye, anasema watakusanyana, lakini sio kwa plani yangu.
Even the witch in America gathered. It said they will gathered, but it's not on their plane.
Hata kansere iinuke, hata diabete iinuke, hata high blood pressure iinuke, hata wewe ukilinda, ikiwa utatunza,
Even cancer can rise. Even diabetes can rise. Even high blood pressure can rise. Even yourself, if you carry it,
kama hautamwazima adui
if you're not going to borrow it to the enemy, the weapon to destroy you, you are not going anywhere until what is inside of you to give birth.
silaha ya kukuangamiza, hautaenda fast mpaka kilicho ndani yako kizalike.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Hii ni chance nyingine.
This is another chance.
Usiukaze moyo mbele za Mungu.
Don't resist your heart in front of God.
Roho wa Mungu anakuconvaincre kwamba umekuwa umeshaenda nje, ulikuwa umeshaenda nje, hapa katikati umejichanganya.
The Spirit of God is convinced that you are already outside. That you are already outside. Here in the middle, you confuse yourself.
Na Mungu anasema hivi,
And God saying this, remember, the enemy that are fighting against you are not far away.
kumbuka maadui wenye kukupiganisha hawako mbali. Kama wangeliweza wangekuwa wamesha kumaliza, lakini hawawezi.
If they could, they would already finish you. But they cannot. They are fought against you alone.
Walikupiganisha tu, imekuja kwa njia mbalimbali, njia ya magonjwa, njia ya uchawi, njia ya kukuzushia.
They came in different ways. Different ways of sickness, to witchcraft, to create all that is fight.
Hiyo yote ni vita, lakini asema Bwana wa majeshi, hawatakushinda, hawatakushinda.
I said the Lord, but they will not defeat you. They will not defeat you. Hallelujah.
Mama yake na Samsoni alitunza, lakini kondisio hizo hizo na Samsoni alipewa, lakini yeye alishindwa na alikufa kabla ya mission.
The mother of Samson carried by the same condition. And Samson was given, but himself was failed. And he died before the mission.
Naomba usifariki kabla ya yale maono, usife kabla ya yale maono, ufe kwa wakati wa Mungu,
I am praying, don't die before those visions. Don't die before those dreams. Die on God due time.
sio juu ya historia ya magonjwa, sio juu ya historia ya ajali, sio juu ya historia ya wachawi.
It's not on the history of the sickness. It's not in the history of the accident. Not in the history of the witchcraft. Hallelujah.
Paulo anasema mlango umefunguliwa licha kuna wenye kunipinga.
Paul said, the door is open. There are people against me.
Rudia.
There are people against me.
Hey, hallelujah.
Hallelujah.
Hey.
Hallelujah.
Upinzani hautaziwia mlango kufunguliwa kwako.
Competition cannot stop the door to be open for you.
Le sakara yandebo oriabana likara yandebo saraya o kasara yandebora. Haleluya. Roho Mtakatifu,
Holy Spirit of
naomba ila rabosaka. Yawezekana umezungukwa,
perhaps you have been surrounded and you say the enemy are more.
unasema maadui ni wengi. Bwana amenambia haijalishi wingi wao, hawatakushinda, sababu siri yako iko katika Bwana.
God has told me, doesn't matter the numbers, they will not defeat you because the secret is in the Lord.
Bwana kusimama na wewe.
God to rise with you.
Inua mikono nikuombee kwa dakika hizi mbili.
Raise your hands so I can pray for you.
Bwana Yesu Kristo,
Raise your hands.
lekarabosa. Naomba Mungu kama vile ambako malaika wa Bwana alivyomtokea Manoa, mke wa Manoa, naomba apparition ya Saint-Esprit, naomba visite ya Saint-Esprit, mwangaza utokee tena kwenye kulikuwa giza lilimekuwa limeshaanza kukutandia.
So, hallelujah. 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 Hallelujah.
Liko giza la ukame lilikuwa limesha kuvamia,
Thank you, Jesus.
liko giza.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you for the second chance. Thank you for speaking to us this evening. Thank you for your word.
Kila kilichokuwa kimekufa,
Sante Yesu.
kila kilichokuwa kimekaukiwa, kila kilichokuwa kimeharibika, ninatangaza uzima. Mungu akupe. Naomba ministere Mungu aliweka ndani yako iaparetre katika ulimwengu na watu waone. Haijalishi watu walisema nini juu ya mke wa Manoa, alizaa tu. Haijalishi wachawi wajikusanyishe, haijalishi watu wajiunde na wakutengenezee na maadui.
Yes, Lord.
Mungu,
Yes, Lord.
Mungu, Mungu, Mungu.
Thank you, Jesus.
Walimuongelea Yusufu kwenye pase. Mwishowe Yusufu akawaambia, mimi ni ndugu yenu Yusufu.
Yes. Oh, yeah.
Naomba Mungu akupe kauli mbele ya maadui waliozania kwamba wamemaliza.
Hallelujah.
Naomba Mungu akupe kauli. Naomba Mungu akupe kauli.
Hallelujah.
Naomba Mungu akupe kauli ya ushindi.
Jesus.
Naomba Mungu, waliozania watafuta ndoto ya maisha yako, waliozania kwamba watafupisha siku za kuishi kwako, ninaomba Bwana, waliojificha wamebeba kuvertire ya wokovu, Mungu wa mbinguni akuinue mbele yao. Mungu ajitukuze. Mungu akupe ushindi mbele ya magonjwa. Mungu akupe ushindi mbele ya maadui. Mungu akutetee. Ninaomba kwa ajili ya hiyo, Mungu akumbuke uzao wa tumbo lako. Kama kuna mtu yoyote ameshikilia kivuli cha maisha ya watoto wako kwa sababu umesimama, naomba Mungu akunyang'anyie.
In the name, in the name, in the name of, in the name of Jesus.
Naomba Mungu akunyang'anyie. Naomba Mungu akunyang'anyie. Naomba Mungu akunyang'anyie. Paulo anasema nimefunguliwa mlango mpana.
Hallelujah. Hallelujah.
Sijui ni nini hii.
Hallelujah.
Umezungukwa na umezungukwa na madeni, haujui ya utalipaje.
Hallelujah. Hallelujah. Yes.
Naomba mlango mpana.
Jesus.
Naomba mlango mpana.
Open Open the gates.
Naomba mlango mpana. Kama kuna mtu anadhani utaeshue, kama kuna mtu anadhani utaaibika, kama kuna mtu anadhani utafezeeka, kama kuna mtu anadhania utachokea bure, ninatangaza jioni ya leo, yuko Mungu.
Hallelujah. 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 Yes. Oh, yes. There is a God. There is a God.
Bwana akubariki.
Hallelujah.
Bwana aguse mishipa, aguse mifupa, aguse misokololo.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, King of Kings.
Utukufu wa Bwana ukufunike. Neema ya Mungu iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Jesus. Asante Yesu. In the name of Jesus, we receive it.
Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni ajifunue kwako.
Manifest.
Na Bwana awabariki sana.
Thank you, Lord.
Makofi.